Umepatia masharti nilokuagiza? Wale lopena bwetangenda namna namkwenda ngenda mukitambala huangala. Wale lokena bwetangenda namna namkwele kaisha. Haya, unatakaje?
Mganga, yani kama ikiwezekana naomba umpeperushe aende mbali.
Asionekane tena.
Yaani asionekane tena, hata huyo Luta asimkumbuke huyo Latifa. Na asipakumbuke pale nyumbani, asirudi tena.
Nakupa dawa. Ukikosea masharti inakurudia mwenyewe. Umeelewa?
Eh.
Wale kuna betangenda namna namkwenda ngenda mukitambala huwa. Shika hii dawa, katege kwenye mlango wa chumba chenu. Akitambuka tu amekwisha. Umeelewa?
Sawa.
Safari njema.
Love bite, umenipa maumivu. Love bite, nimeshindwa stahimilivu. Love bite. Love bite, niweke kwako moyoni. Love bite, nilinde kama yako mboni. Love bite, nilinde nilinde kama yako mboni.
Ah, jamani. Odi! Odi! Udugu!
Vipi? Mbona kama unataka kuvunja mlango?
Namtafuta udugu wangu mundani.
Unajielewa kweli? Yaani umekuja na makelele makelele, udogo udogo udogo, jua kali lote ile. Uone haya wewe?
Ha, wewe mtoto, unamtoa mimi akili? Hii nyewe vifanya kazi vingine vya humu ndani. Wewe unataka kumjibisha hivyo wewe kama nani? Eh? Unaona tunalingana umri? Eh? Wewe mtoto jiangalie tafadhali bibi, eh? Namtafuta udugu wangu, sijija kujibizana na wewe. Namtafuta udugu wangu. Unanitia unitii?
Simuiti.
Ha? Wewe mtoto nitakufinya, nitakukunja wewe. Mimi kumbe unijui eh? Au wenzako hawajakwambia? Bora hata shoga yangu ulivyokuja. Mtoto anataka nichanganye mimi anitibu akili. Hivi kifanya kazi hiki eh? Kwa nini mnaweza kufanya kazi kama hivi ndani?
Kipepeo, huu ni wiki yangu.
Wifi. He. Kumbe ndo mdogo wake Samiri huyu. Wifi samahani. Hujanijia kistaarabu ndo maana.
Alafu na wewe. Wewe, habari ya kutuletea vitu watu sijui vichaa, sijui ametokea wapi, unaleta leta tu watu hapa. Jua kali hili unaleta udugu udugu nini? Sijapenda. Nitakuja kumwambia mama.
Eh. Pole mwa udugu wangu jamani. Wifi yenyewe ndo huyu. Wifi ana mdomo kama kitu gani? Kumbe ndo mdogo wake Samiri.
Basi wago unaangalia na mazingira ya kupiga kelele Kipepeo. Mbona kila siku nakwambia rafiki yangu? Aya, tuachane na hayo. Asu, jua lote hili nini shida?
Nimekuja kufuata ule mzigo nilokuambia siku ile hapo.
Sasa Kipepeo, usingenipigia simu jamani, ndo aanze kugombana na wenye nyumba jamani.
Sina salio, ningekupigiaje? Ndio maana nimekuja kwa miguu yangu. Nashangaa nimekuja kistaarabu najibiwa shiti. Mwambie asinizoee. Tena mwambie nitamkunja na ile sura yake ilivyokomaa ile. Mwambie nitamkunja. Anijue. Nitamletea vigoma, siangalii nyumba nzuri wala nini. Nitamjazia watu hapa.
Basi Kipepeo, huku ndani ushayavurunda tayari, ushayaharibu. Yaani hata kuingia tu hauingii. Yaani hata juisi haupati shogangu.
He, hata maji baridi.
Hey, mimi na timbwili inaenda kuwaka, mtaenda kupigana humo ndani. Wewe fanya uje jioni, anaenda chuo baadaye uje uchukue.
Ha, kumbe kinasema madrasa. Nitakizibua. Hey, nitakikunja, nitakijazia watu. Mwambie jiangalia, shikia adabu yake.
Nitakulinda maana najua kwako kuna chemi chemi. Nitakujengea boma uwe salama, adui akija asikuweze. Namuweka mulinzi awe ngome yako, akupiganie.
Hakupiganie.
Hivyo vyombo hivyo vitakate. Maana jana umeosha vyombo, kila ninachokigusa kinanuka sabuni. Mbona maji mengi na mbona unashindwa kusuuza wewe? Na mikono yako hiyo ukazishe kwenye kuosha vyombo hivyo. Sio unaniangalia. Mwangalie kwanza. Bichwa kubwa. Kwani ulikotoka ulikofanya kazi wewe? Kinachokushinda kufanya hapa ni nini? Eh? Na ukishamaliza vyombo hivyo vya udongo na glasi glasi zote hizo zifute safi, kabati lile pangusa pangusa kila kitu mle ndani. Safisha, nikuta kila kitu kiko sawa. Mimi naondoka. Nakwenda zangu Kikoba. Sasa ole wako nirudi hapa nikute hakuna hata kinachoeleweka. Na hapo kuna viazi umeviona? Chemsha hivyo. Chai weka kwenye chupa. Yaani nikirudi mimi kila kitu kiko sawa. Sasa ole wako nikute hapa hakuna kilichoeleweka, utanitambua.
Sawa.
Sio sawa mama, nimekuelewa. Mimi sitaki kueleweka, nataka matekelezo ya kazi hapa. Hapa ukuja kulala. Mimi siogopi hilo tumbo lako. Fanya kazi. We vipi wewe? Nahisi umenielewa vizuri, si ndio? Sawa.
Adifano gende, gende. Wewe adifano gende, gende, gende,
Shangazi bwana. Sasa shangazi, unajua kuna msemo watu wanasema mtu mzima akosei. Na mimi waga najisikia vibaya sana labda mama nikijaribu kumuelekeza kitu na kwa sio vizuri, lakini kuna muda mwingine kuna baadhi ya vitu unaona da ananikosea. Sasa kila siku anashikilia habari za Mwaija. Na mimi nishamueleza kwamba Mwaija mimi simtaki na wala sifikirii mimi kuja kumuoa Mwaija. Yeye pia hamtaki. Bado anamng'ang'ania tu Mwaija huyo huyo kila siku, Mwaija tu Mwaija. Nilikuwa nakuomba jaribu kuzungumza naye.
Sawa, usijali mwanangu, nitazungumza naye, bila shaka atanielewa.
Sawa.
Maana mimi naogopa kumwambia, kwa sababu nikiwa namwambia mara kwa mara atahisi kama namkosea heshima. Sasa sitaki tufikie huko. Najua kupitia wewe anaweza akakusikiliza na akakuelewa vizuri. Na mama kitu kingine anahitaji ajue kwamba mimi sasa hivi nimeshakuwa. Najua kipi sahihi, kipi sio sahihi. Sasa haya masuala ya kuchaguliana tena mimi jamani, zungumza na mama. Na imani tu atakuelewa. Mueleze.
Sawa, nitazungumza naye atanielewa.
Basi sawa shangazi, baadaye bwana.
Rahma, umefuata nini hapa?
Naomba tu nisikilize. Nimekuja kuomba msamaha.
Naomba tu nisikilize. Mimi nakuja hapa kukuomba msamaha. Kuja kuniomba msamaha? Uliyofanya yote unahisi kuna kipi ambacho unaweza kukirudisha nyuma hapa? Eh? Rahma, wewe ni muuaji. Wewe ni zaidi ya muuaji. Kwa nini kuniambia kama una shida hii?
Hapana, lakini niliamua kutokukuambia kwa sababu nilikuwa nakupenda sana. Na nilijua nikikwambia utanikataa. Ndio maana nikaamua kukaa kimya. Sikutaka kukuambia.
Rahma, umeniua. Sio, unanielewa? Yaani sioni cha maana chochote ambacho unaweza kuniambia sasa nikakuelewa. Mimi nakuomba kitu kimoja. Umefanikiwa, umefanikisha. Mlango ule pale naomba uende.
Lakini sio kwamba mimi katika dhuluma zangu ndo nimepata hayo magonjwa. Bali mimi nilizaliwa nayo.
Umezaliwa nayo?
Napata hatia kwa kitu ambacho sijui kimetokana na nini. Nimezaliwa nayo. Kwa mimi ni mwanadamu. Basi kunitenga kabisa. Sawa, nilikudanganya lakini inabidi tu nikuongope Basha. Maana ungenikataa mimi. Hata usinikasirikie lakini.
Okay, sawa, sawa, sawa. Nimekusamehe, kiroho safi, yameisha. Mlango ule pale naomba uende. Sawa eh? Umezaliwa nayo, umeyakuta duniani, ulikuwa malaya, mlango ule pale naomba utoke. Rahma, mlango ulioingilia ule pale naomba utoke. Nadhani umenielewa. Lakini nini? Lakini nini? Mlango ule pale naomba utoke. Malaya mkubwa wewe. Rahma, mlango ule pale toka. Kwa nini kipi ambacho uelewi hapa? Umekuja umeingilia mlango ule pale. Nakwambiaje mlango ule pale naomba utoke. Wewe unaonekana uelewi. Mlango ule pale.
Wifi. Ishia hapo hapo. Si unanielewa? Yaani mmekaa vikao vyenu na mwanao Samiri, mkaja mkajadili hili, si ndio? Nimeshasema mimi sitaki. Hilo sio chaguo langu. Chaguo langu mimi ni Mwaija. Kwa nini hamtaki kunielewa? Halafu wifi, nikuulize swali. Wewe una watoto wewe? Nilishakuingilia kwenye majukumu yako? Sinakuuliza wewe. Sasa inakuwaje unakaa na Samiri vikao vyenu mkaja mkayajadili haya? Tambueni kuwa mimi sitaki na sipo pamoja na nyinyi. Hivi mwanamke wenyewe umemuona jinsi alivyo? Yaani haeleweki, sijui kamtoa wapi shamba kwa sijui wapi wapi. Yaani amekaa kishamba shamba. Sasa naona support vipi? Eh? Hivi mimi sitaki, sitaki. Wakati niko hospitali, wewe usimkuja kuitwa tu kwamba huko kuna mtoto kazaliwa. Sasa inakuwaje unaniingilia kwenye majukumu yangu? Naomba mambo ya mwanangu niachie mwenyewe kama mama. Na sitaki kuingiliwa na mtu yoyote. Samiri mwanangu mimi. Chaguo langu mimi ni Mwaija na atamuoa, hatake asitake. Sasa hayo mnaokaa nini vikao na mwanao mkaja mkajadiliana vitu vyenu ambavyo mimi sivielewi, mimi nishasema kama mzazi.
Sawa wifi, samahani nimekuelewa. Samiri mwanao wewe.
Tena unielewe kweli ya kuingie. Sitaki kuingilia kwenye majukumu yangu mimi.
Wewe. Baby ndio kubwa. Nitwishe.
Wifi naitwisha.
Nitwishe, mimi siwezi.
Wifi, si bado unisaidie mimi kunitwisha jamani.
Kwa hiyo tunaanza kubishana tena. Nishakwambia siwezi ndio kubwa, nitwishe.
Sasa wifi inainyanyuaje peke yangu?
Utajua mwenyewe.
Pacha basi. Utembee. Nielewe nini hicho kindo kimoja tu ndo naanza kulalamika lalamika. Wa vipi? Why?
Hatima yangu iko wapi? Maana siishi kulia, kifungo kimeacha shati. Ah, naumia. Thamani yangu iko wapi? Maana sioni na papasia, mwili wangu yani dhoofu, manyanyaso ninayoyapitia.
Sawa. Sapna. Sapna.
Bwana kaka umekuja nitue.
Bibi. Usinyanyue vitu vizito.
Ina maana kaka nakwambia nitue unaanza kumtoa mke wako. Ina maana unipendi au?
Sapna. Kutokana na hali yake huyu hatakiwi kabisa kunyanyua vitu vizito wala kufanya kazi ngumu lakini.
Sasa nani anyanyue?
Jamani Samiri na wewe. Acha basi kulalamika.
Nenda ndani kwanza. Sawa.
Pole na kazi.
Haya.
Umekasirika.
Hapana, sikasiriki. Sapna! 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 Hebu njoo hapa.
Abe! Ah.
Nakwambia mbele ya mama hapa. Mama, tabia aliyofanya mwanao sijaipenda. Sapna, kile kitendo ulichokifanya sitakaa nikipende. Hali haipi hairuhusu kabisa kunyanyua vitu vizito wala kufanya kazi ngumu. Unaenda kumbebesha na mindoo kweli?
Kwani mimi ndo nilombebesha? Si tumetumwa na mama maji, nendeni mkachote tukaenda. Yeye mwenyewe kachagua kuchukua ndoo kubwa.
Kwa hiyo ulikuwa unataka fanya na? Nifanye mimi? Si ndio? Basi sawa, nitabeba.
Hapa.
Ili huyo wepi atulie.
Mama, nilikuwa naomba tumtafute hata mdada wa kazi awe anakuja kutusaidia kazi hapa. Kuhusu mshahara mimi nitamlipa.
Kumbe una hela? Ha? Kama una hela basi hizo hela nipe mimi. Nipe mimi. Nikafanyia biashara yote ninayofahamu. Wewe mtafute mfanyakazi wa nini? Ndani mtu na wasichana wangapi? Eh? Kuna Sapna, kuna huyo Happy. Bado unataka mlete mfanyakazi? Eh? Kuna shangazi humu ndani. Wote hawatoshi.
Mama, sijamaanisha hivyo.
Ila
Nazungumza hivi lengo kujiprotect sisi wenyewe. Jamii inatuzunguka inatuonaje? Sitatuona sisi makatili. Mtu mjamzito na tunamfanyisha kazi ngumu kweli?
kwanza wewe unaogopa sijui jamii, sijui kitu gani, sijui jamii ndio wewe mtu huyo anayetaka kukaa saa hizi angalie familia ya watu inaishi vipi nani? Eh? Mbona nichanganya? Kwa hata kufanya kazi zake anachunguza tu tunaishi vipi humu ndani. Nasema hivi, kazi zote humu ndani atafanya. Halafu aliyekwambia mimba ni ugonjwa ni nani? Eh? Mimi wakati ninajua uzito wako miezi 9 nilikuwa nafanya kazi zote. Nabeba maji, nabeba kuni, napiga deki, kazi zote na kupika. Sasa kwa nini yeye muhurumie? Mimi ndo nishasema hatapika, hatafua, ataosha vyombo, hatadeki. Kila kazi za humu ndani atafanya. Si unanielewa? Yaani sitaki kusikia sijui nini na nini na nini. Hilo swala mimi sitaki kuelewa kabisa. Ninachohitaji mimi hafanye kazi za humu ndani. Na kama ameshindwa aondoke, nimlete Mwaija humu ndani. Ala.
Umemwelewa mama? Umemwelewa mama?
Hebu nisikize wewe. Usitake kunipanda kichwani. Sawa? Usitake kunipanda kichwani.
Ma!
Kweli kabisa kutoka moyoni mwangu. Latifa namtafuta kwa sababu Latifa na mimba yangu. Na inawezekana kwa sababu ya ujana, lakini pia kutokutambua maisha yana leo, kesho na kesho kutwa, nikajifanya mjanja, mjuaji. Lakini tumaini langu lililobakia ni Latifa. Naomba yaliyopita si ndwele. Najua kwamba tulikuwa tunakosana, tunagombana, lakini sisi ni binadamu. Kama Marekani na Iraki waligombana miaka mingi, lakini baadaye wakaja wakakaa wakamaliza tofauti zao. Mimi na wewe ni nani ambao tusiweze kumaliza tofauti zetu? Nahitaji ushirikiano wako Umi.
Kama unayoongea unamaanisha na yanatoka kwenye kinywa chako. Mimi nimekuelewa kabisa. Lakini ukumbuke tu kwamba ulimkosea sana Latifa. Yaani tena sio Latifa tu, ulinikosea hata mimi mwenyewe.
Naweza nikasema samani ya kwanza ni kuombe wewe, kwa sababu naamini wewe ndio msaada wa pekee uliobakia. Nilienda kwa mama, lakini mama hakuonyesha ushirikiano. Wewe unaweza kumshawishi mama, lakini pia unaweza ukajua Latifa yuko wapi. Naomba Umi, nakuomba. Naomba nimpate Latifa Umi. Ile ni mimba yangu. Nitailea mimba, nitamlea Latifa, nitamlea na mwanangu. Umi, tumaini langu la mwisho ni Latifa.
Kuhusu hilo jambo usijali. Nikimuona nitakwambia. Lakini mpaka leo hii ninavyokuambia, Latifa bado hatujampata. Na kulikuwa kuna kaka ambaye tulikuwa tunahisi labda atakuwa msaada wetu kujua labda Latifa yuko wapi. Lakini huyo kaka yenyewe naye amepata matatizo ya kiakili, kwa hiyo mpaka leo hii hatujui tunafanyaje. Nikutoe wasiwasi. Kwa sasa hili swala lipo kwenye mikono ya polisi. Na kama atapatikana basi mimi nitakwambia, sina shida yoyote.
Basi mimi nadhani kwa namna yoyote ile, kama ukipata taarifa au mkipata hata kujua tu, labda polisi wakawapa taarifa yoyote, basi naomba usisite kunijulisha, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi nakutegemea wewe Umi. Najaribu mwenyewe kumtafuta, lakini naona jitihada zangu zinagonga mwamba.
Usijali, Latifa nikimuona basi nitakwambia.
Asante sana.
Usiwe na wasiwasi kabisa.
Umekuwa mtu mzuri sana.
Kawaida, si unajua binadamu tunabadilika.
Kweli.
Haya, kwa heri.
Wewe umetegemea ulale mpaka sasa hivi, nani anafanya usafi?
Wifi, nilikuwa najisikia vibaya ndio maana nilikuwa nimepumzika.
Kwa hiyo ulitaka mama aje kufanya usafi au shangazi aje kufanya usafi, sio? Nakuuliza wewe kwa sababu unavyosema nilikuwa nauma, ulitegemea nani afanye usafi humu ndani? Unajilaza mpaka sasa hivi afu hivi sijui nini na nini. Sasa nakwambia nataka imbuga yote hii kuanzia nyuma huko mpaka hapa mbele pawe pasafi, bila hivyo hunywi chai. Upo hapo?
Jamani wifi, najua lote hili jamani, nianze kufanya usafi nje jamani.
Unajali jua, sio? Nishakwambia nataka kuwa kusafi hapa.
Basi wifi, jua likipoa tu mimi nitafagia.
Bwana, sitaki kusikia blabla zako. Nimesema ufagie sasa hivi. Nini? Ha? Unataka tubishane sasa hivi? Shika. Fagia hapa. Patakate. Tena sio hapo tu, hadi kule nyuma. Kote nyumba ing'ae. Nakupa dakika chache tu. Pang'ae hapo nyuma huko kote kuwa kusafi. Na sio hivyo tu. Vyombo naomba uoshe, deki upige. Nimekusaidia leo kupika chai. Usizani siku nyingine nitakupa hiyo chance.
Lakini wifi, unatakiwa kujua mbali ya kuwa mimi ni mke wa kaka yako, wewe pia ni mdogo wangu pia. Hebu jaribu kuwa na heshima unapoongea na mimi.
Mimi nanihusu. Wewe vipi? Naomba ufanye usafi sasa hivi, usinichanganye. Nipo ndani humo. Sasa hivi natoka nje, nikute kujang'aa kote utanitambua.
Hatima yangu iko wapi? Maana siishi kulia, kifungo kimeacha shari.
Don't cry. Sawa. Vumilia. Umeelewa? Hakuna kaburi la mtu ambaye alovumilia. Hakuna kaburi la mjinga. Sawa?
Lakini Samiri, mdogo wako amezidi.
Samiri mdogo wako ananituma kama anatuma mtoto wa miaka 2. Yaani ananituma kukunifokea na huku akinisindikiza kwa vibao. Kweli Samiri.
Baby, mimi Sapna nitazungumza naye na atanielewa, sawa? Sitaki nikuone wewe unalia. Kwa nini? Eh? Mimi nitazungumza na Sapna. Sawa? Msikia? Na mambo yote yatakaa vizuri. Sawa? Si? Umenielewa? Sawa. Usijali. Sawa. Yeah. Hivi unapata wapi ujasiri wa kunyanyua mdomo wako na kujibizana na ifi yako? Eh? Sapna, ni nani aliyekufundisha upuuzi?
Hivi kaka wewe uone? Mke wako mjeuri angekuwa anafanya kazi mimi ningekuwa namfokea. Anaamka saa 4 anafanya vitu anavyotaka, alafu mimi nimwangalie tu.
Sapna, nguvu ya kumdharau ifi yako nipatia wapi?
Amekuwa nani?
Naomba muheshimu. Sio, umenielewa vizuri? Muheshimu. Unamdhalilisha mama. Huko mtaani tunaonekana kwamba wewe hatukulei katika maadili mema. Kwa nini?
Mke wako mwenyewe hata kufanya kazi anajiamsha sana.
Kelele, puuzi wewe. Ifike wakati angalia huo mdomo wako. Mimi sio kunichongea chongea, sawa?
Hivi ni macho yangu au naota? Mungu wangu, huyu mbona kama Latifa huyu? Tifa. Tifa? We Tifa wewe. Mimi ume udugu wako. Tifa bwana vipi? Mbona kuona masiala? Tifa! Eh? Tifa. Tifa, wewe una
Oh no no no. La, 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 la. La, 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 la. Kukupenda imekuwa sababu ya kuniumiza we aya. Nakupenda unaona kama naigiza, sio sawa. We binadamu gani usijua thamani ya pendo? Nifanye kitu gani ili kumalisha wangu pendo? Love bite. Umenipa maumivu, Love bite. Nimeshindwa stahimilivu. Love bite. Love bite. Niweke kwako moyoni, Love Bite, nilinde kama yako boni. Love Bite, nilinde, nilinde kama